السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa kukumbushana tu ni kwamba leo ni kikao cha nne katika darsa ambazo tumekuwa nazo ndani ya mwezi wa Ramadhan kwa unwan ya mulku ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nia na makusudio ni kuhakikisha sisi Waislamu tumefahamu ni nafasi ipi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kama ummatu Muhammad, na tuweze kujua ni wajibu upi ambao tuwe nao tujaha kwa upande ambao unahusiana na nafasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kama ummat Muhammad. Tumefika sehemu ambako Mtume sallallahu alayhi wasallam amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo yafuatayo. La kwanza, asiuangamize umma wake kwa adhabu moja. Adhabu hiyo ima iwe inashuka kutoka mbinguni kama ambavyo kuna umma ambao ushaangamizwa kabla ummati Muhammad, au adhabu iwe inatoka chini ya ardhi, pia isitokee kuangamiza ummati Muhammad wote. Kasema, wa inni sa'altu Allaha alla yuhlikaha au alla yuhlika ummati bisanatin amma au bisanatin bi'amma. Kisha dua nyingine, wa alla yusallita alaihim aduwan min siwa anfusihim, na asiwaangamize pia, asiwasaliti na adui ambaye hajatokana na wao wenyewe. Fayastabiha baidatahum, akawapokonya na kuwapora nguvu zao, uwezo wao, utukufu wao na heshima yao. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya Muhammad, ewe Muhammad, inni idha qadaytu qada'an fa innahu la yuraddu, hakika mimi wakati nikihukumu jambo, wakati nikikadiria jambo nikalipitisha, fa innahu la yuraddu. Na hapo ndipo tutaanzia katika darsa la leo. Katika hii nukta, inni idha qadaytu qadaa, neno qada linakuja katika lugha kwa maana nyingi. Linakuja kwa maana ya alhukmi au hakama, linakuja kwa maana ya al-amri, na linakuja kwa maana ya alqadari. Ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na linakuja kwa maana ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na linakuja kwa maana ya qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa, kulingana na maneno kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anayasema kutoka kwa Allah, ya Muhammad, ewe Muhammad, inni idha qadaytu qada'an, hakika mimi wakati nikihukumu jambo, nikikadiria jambo, fa innahu la yuraddu, hakika jambo hilo halipingwi na haliwezi Kugeuzwa au kukatazika. Kwa tafsiri za maulama wakatafsiri inni idha qadaitu qadaa bimaana alqadar, kwamba ni qadar, na pia wakafanya istinbat kupitia mlango wa qadar ya kwamba qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala inagawanyika katika vigawanyo vikuu viwili. Kuna qadaullahi au qadarullahi alkauniya ashamila au ashamilu likulli shay, ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni ya tangu mwanzo, ambayo inaenea kila kitu, ya kwamba hakuna kitu ambacho kinatokea isipokuwa kinakuwa ndani ya qadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kupitia qadari hiyo yake Allah subhanahu wa ta'ala inamaanisha chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekikadiria, ambayo ni qadar, ambayo ni am, ambayo ni alqadar alkulli, ambayo inaenea kila kitu. Fala yakunu illa ma qaddarahu Allahu ta'ala, hakiwi isipokuwa ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekikadiria. Wa kullu ma qaddarahu Allahu kainun la mahala, na chochote ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekikadiria kainun, kinatokea, la mahala, hakiwezi kukatalika au kutotokea. Lakini katika hii qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni alkulli, kuna qadar nyingine ambayo ni alqadar aljuz'i au alqadaru alshar'i, qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inahusiana na ahkamu zake Allah subhanahu wa ta'ala katika vitu ambavyo ni maamurat na vitu ambavyo ni manhiyat, vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza. Na hii inahusiana na qadari ambayo ni ya sheria au ambayo imebeba amri zake Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwa waja wake. Na hizi amri zake Allah subhanahu wa ta'ala au makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia waja wake maamuzi ya kuchagua kile ambacho kinawafaa au wakachagua kile ambacho kinaweza kuwapa madhara, hikmatan min Allahi azza wa jalla, na hiyo inakuwa ni hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana falmautu walhayat, uhai, kifo, vyote viko ndani ya kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kupata riziki au mwingine akahisi amekosa, hivi vyote viko katika kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kiumbe kutoka kikiwa ni cha kiume, kiumbe ikatoka kikiwa ni cha kike, yote ni katika kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hizi zinaingia katika kadari ambazo ni alkulli, alqadari ambayo ni ashamil alam likulli shay. Lakini qadhiya ya ibada, mathalan tunaona watu wanafanya ibada, watu wanakwenda misikitini kuswali. Hivi kuna watu tumewacha majumbani, watu wako masokoni, watu katika biashara zao, watu katika magari wanazunguka, la yusallun, unakuta hawaswali, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in. Na wakati huo bado unaona kuna watu ambao wana mali, lakini bado katika mali zao hawatoi zaka, na wanafahamu ima hawafahamu, lakini hawatoi zaka katika mali zao. Hii pia inaingia katika qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni alqadaru ash-shar'i, qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni ya kisheria, ambayo inabeba maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yake. Watu wako katika pombe, watu wanakunywa pombe, watu katika ulevi, watu wanafanya kila aina ya maovu, watu wanauana, watu wanamwaga damu, na ili hali Allah subhanahu wa ta'ala amekataza wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, usifanye ufisadi katika ardhi baada ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha tuwe ni wenye kutengeneza mazuri katika ardhi. Lakini bado kuna watu ambao wanatenda maovu, bado kuna watu ambao hawafungi ndani ya mwezi wa Ramadhani sasa hivi, na unakuta wengine ni Waislamu, na si kwamba labda wana udhur, si wagonjwa, si wasafiri, lakini mtu ameamua kwamba yeye hataki Kufunga. Kwa hiyo hali kama hii inakuwa imeingia katika qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni ash-shar'i, ambayo ni ash-shar'i. Tayib, na ukitaka kujua kwamba qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni inayoenea kila kitu, ambayo imekusanya kila kitu, ndipo utaona kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala mathalan, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, hakuna nafsi yoyote ambayo inakufa au ambayo inatoka katika mwili wa kiumbe isipokuwa ni kupitia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kitaban muajjala ni maandishi ambayo yamewekewa muda maalum, ni wakati gani hali hiyo itatokea, ni kwa namna gani hali hiyo itatokea. Na pia sio tu peke yake katika kifo, bali utaona hata katika imani, wama kana linafsin an tu'mina illa biidhnillah, bali hata imani yenyewe hakuna nafsi ambayo inachagua kuwa na iman isipokuwa hiyo ni baada ya idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukisoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, liman shaa minkum an yastaqim wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin, hayatokei hayo yote isipokuwa ni kwa mipango na kwa kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia ziada unaweza ukasoma hadithi ya Ibn Mas'ud, Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, pale ambapo anasema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, kataja hadithi inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, mpaka mwisho wa hadithi. Kifika baada ya siku 120 ambazo ni sawa na miezi 4, Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma malaika, anamtuma malaika aende kwa kiumbe ambacho kiko ndani ya tumbo la huyo mama, fayamfukhu fihi ruh, huyo malaika anakuwa amebeba roho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo roho anaipuliza katika kiumbe ambacho kiko ndani ya tumbo la huyo mama. Thumma yu'maru bikatbi arba'i kalimati, kisha anaamrishwa aandike mambo manne. Hayo mambo manne ambayo anayaandika ni amalihi wa ajalihi wa rizqihi wa shaqiyun am sa'id. Anaandika matendo ambayo atayatenda huyo kiumbe, riziki ambayo ataitumia ikiwa katika maisha yake, na ajali yake, ni wakati gani, ni siku ipi, ni kwa sababu ipi ambayo itamuondoa duniani, na pia washaqi au sa'id, je, atakuwa ni mja ambaye ni mwema au atakuwa ni mja ambaye ni mwovu. Fashaqiyun man shaqiya fi batni ummihi, fashaqiyu man shaqiya fi batni ummihi, muovu ni yule ambaye ameandikiwa kuwa muovu akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo haya ni masala ambayo yanahusiana na qadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ya Muhammad inni idha qadaytu qada'an fa innahu la yurad. Katika hii hadith tunaona kuna maneno ambayo ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pia tunaona kuna maneno ambayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni janibi katika alhadith alqudusi, janibi katika alhadith alqudusi. Wa inni, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa inni qad a'taituka liummatika, na hakika mimi nimekupa wewe kwa ajili ya umma wako, alla uhlikaha bisanatin amma au bisanatin bi'amma, sitoangamiza umma wako kwa adhabu moja. Wa alla usallita alaihim aduwan min siwa anfusihim, na sitowaadhibu na kuwasaliti Ni tafsiri ya neno kama lilivyo katika lugha, japo katika lugha ya Kiswahili yawezekana likawa na maana ambayo labda ghairu mustasagh, hayaendani, lakini yusallitullah inamaanisha ni kukutumia maadui au kukuletea maadui ambao watakuja kukupa changamoto katika maisha yako ya dunia, ima iwe ni sababu ya wewe kuongoka au iwe ni sababu ya wewe kupotea. Yawezekana ikawa ni familia yako, ikawa ni mke wako, ikawa ni watoto wako, ikawa ni mali yako. Hiyo yote au vyote hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa amekupa, huwa tayari inaitwa ni at-taslit, huwa ni at-taslit. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa kwa kukupima imani yako, vipi utaweza kuthibiti na kuwa na thabati na kudumu katika haki, au itakuwa ni sababu ya wewe kuacha haki na kupotea. Wa alla usallitu alaihim aduwan min siwa anfusihim fayastabiha baydatahum, asije akawapora na kuwapokonya utukufu wao, izza yao, heshima yao, kwa tafsiri ya neno albaida. Lakini neno albaida katika lugha ya Kiarabu ni neno linalomaanisha yai. Baida inamaanisha yai, na likiwa ni moja ndo linaitwa baidatun. Tayib, lakini yakiwa ni mayai mengi inaitwa ni baidhu. Tayib, haya ni maneno ya Kiarabu ambayo ukisema baidun kwa lugha ya Kiarabu inaitwa ni ismu jins. Ismu jins. Ukisema baidatun inakuwa ni mufrad ambayo ni yai moja. Na ni maneno mengi yenye mfano kama ni kama neno shajarun na shajaratun, ni kama neno baqarun wa baqaratun. Kwa hiyo ukisema baqarun inamaanisha jinsi ya ng'ombe yoyote. Tayib, jinsi ya ng'ombe yoyote. Lakini ukisema baqaratun inamaanisha ng'ombe mmoja. Na pia namlu, na pia namlatun. Ukisoma katika Qur'ani utayaona maneno hayo, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqaratan, an tadhbahu baqaratan. Ikaja baqaratan inamaanisha ni ng'ombe mmoja. Lakini baadaye wanasema innal baqara tashabaha alaina, innal baqara bila tau, ambayo inamaanisha hakika ng'ombe zimetuchanganya. Inamaanisha imekuja ni ismu jinsi, hizo jinsi ya ng'ombe ambazo tuko nazo. Na pia ukiangalia katika surati An-Namli, kadhia ambayo inahusiana na tukio la An-Namli ambao ni chungu au chungu chungu, utaona wametajwa naml na ikataja qalat namlatun, qalat namlatun. Kwa hiyo naml inamaanisha ismu jins, namlatun inamaanisha mmoja, na pia ni mfano kama neno baidun wa baidatun. Sasa maulama katika kueleza neno baidatun, kwa nini imetumika lafdhi baida, wakasema kwa sababu yai ni kitu ambacho kiko na hatari katika usalama wake. Taib, kitu ambacho kiko na hatari katika usalama wake. Yai likikuponyoka katika mikono yako, 99% una guarantee kwamba limefanya nini? Ile limevunjika. Huenda ukakuta ni zima, lakini asilimia kubwa litavunjika. Inamaanisha pia izzatul muslimin, karamatul muslimin, hishmatul muslimin wal mu'minin, utukufu wa Waislamu waumini, utukufu na izza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, inafaa waishike kama ambavyo wanavyoshika yai, wakiofia linaweza kuwaponyoka na likafanya nini? Na likavunjika. Na pia neno baida linaweza kutumika kwa maana ya kifaa ambacho unakitumia kujikinga. Kifaa ambacho unatumia kufanya nini? Kujikinga. Mfano helmet. Watu ambao wanapeleka Honda au kifaa wanachovaa kichwani, ile pia kwa lugha ya Kiarabu inaitwa nini? Inaitwa baidatun. Inaitwa baidatun. Sasa kwa maana ya hatari ya kwamba ni yai ikiteleza linavunjika, kwa maana ya kwamba ni kifaa cha kujikinga nacho, zote zinamaanisha uhatari, kwa sababu huwezi ukavaa helmet wakati unaenda kulala, sio? Ina maana unaivaa iwe ni ngao ya kujikinga usipate nini?
Usipate madhara. Sasa zote bado zinarudi katika maana ya hatari ambayo inafaa tuijue endapo tukitelekeza na kuchezea imani, Uislamu, dini, Qur'ani, sababu zote ambazo ni za sisi kupata izza. Anasema Umar ibn Khattab, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, hakika sisi ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia utukufu kupitia Uislamu. Famahma btaghaina al-izzata min ghairihi adhallana Allah, na tukitafuta izza na utukufu nje na Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atatudhalilisha. Allah subhanahu wa ta'ala atatudhalilisha. Tayib. Kwa hiyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba ameshapitisha kwamba ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawatoangamizwa kwa adhabu ambayo ni adhabu hii moja, sawaan adhabu hiyo iwe inashuka kutoka mbinguni au inachipuka na kutoka katika ardhi. Ummatu Muhammad hawatoadhibiwa na adhabu moja ya kuwaangamiza wote na kuwamaliza. Tayib, na kuwamaliza. Maneno haya tunaweza kuyafahamu vizuri kupitia hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim, hadithi nambari 2890 kutoka kwa Saad, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama aqbala dhata yawmin min al-aliya. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aqbala min al-aliya, amekuja katika msikiti wa Madina, akija min al-aliya, kutoka katika maeneo ambayo ni ya juu, maeneo katika maeneo ya Madina. Hatta idha marra bimasjidi Bani Muawiya, mpaka alipofika katika maeneo ambako kuna msikiti wa Bani Muawiya, dakhala, akaingia katika msikiti, farakaa fihi rak'atain, akaswali raka mbili. Sasa hii masjidi Bani Muawiya, hizi ni misikiti midogo ambayo baadhi ya masahaba walikuwa wameijenga kwa idhini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya umbali ambao wako nao na Masjidi Nabawi, na Masjidi An-Nabawi. Na katika hiyo misikiti ipo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaijua na akawa amewapa ruhusa katika kuijenga, na akawa misikiti nyingine anaingia na anaswali katika misikiti hiyo. Nyingine zilikuwa ni nyumba za watu katika hiyo misikiti, nyingine zilikuwa ni nyumba za watu kabisa, lakini ittakhadhu tilka dur au tilka albuyut musalla, wamechukulia hizo nyumba ni sehemu katika maeneo ya kuswali, libu'dihim an almasjidi nabawi, kwa sababu wako mbali na msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kasema wasallaina ma'ahu, na tukaswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wadaa rabbahu, na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tawilan, dua ambayo ni ndefu. Thumma nsarafa ilaina, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam insarafa ilaina, akageuka kutuelekea sisi. Hii insirafi nabii sallallahu alaihi wasallam, kugeuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala hii mtaisoma katika hadithi nyingi, hadithi nyingi ambazo zinazungumzia adab as-sala, adab ya kusali. Kuna kitu kinaitwa insiraf al-imam, insiraf al-imam. Na insiraf inamaanisha imam kufanya kitendo baada ya sala kinachoonyesha kwamba tayari swala imemalizika, tofauti na salamu. Tofauti na nini? Tofauti na salamu. Na kulingana na adabu salati, haifai maamum kunyanyuka katika safu endapo imam lam yansarif, bado hajageuka, hajatoka katika kikao chake. Imam amemaliza kuswalisha akatoa salam, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, tayari watu wamenyanyuka, wamevaa viatu, wameenda zao. Hii ni khilaf as-sunna, ni kinyume na sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewafundisha masahaba. Na kosa kama hili lilitokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba kunyanyuka katika swala kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kugeuka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, la tuqaddimu al-imam, msimtangulize imam, msimtangulie imam Fi rukui wasujudi wa hina al-insiraf, katika kurukuu na katika kusujudu, hata wakati akiwa amemaliza kutoa salam, mpaka muhakikishe kwamba imamu amegeuka, ima ameelekea upande ambao ni wa kulia au upande ambao ni wa kushoto au amewaelekea nyinyi wenyewe. Lakini ikiwa bado imamu ameangalia qibla, haifai maamuma kunyanyuka, na hii ni khilaf as-sunna. Kwa hiyo thumma nsarafa ilaina, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam insarafa ilaina, akageuka kuelekea kwetu. Kama mtu anahitaji kujua haya masala vizuri, aende katika hadithi ambayo inahusiana na siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam salla bisahabati adh-dhuhra au al-asr rak'atayn. Tayib, au hadith inaitwa hadith Dhil Yadain, hadith mashhur, hadith ya nani? Ya Dhil Yadain. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaswalisha masahaba sala ima ni dhuhur au asr, kawaswalisha raka mbili, kisha akatoa salamu. Na baada ya kutoa salamu, kuna watu ambao walikuwa ni watu ambao wanaondoka haraka msikitini. Tayib, miongoni mwa masahaba wengine wakaondoka, kisha ndo kukaja kesi ya kuzungumzia akusiratu salatu ya Rasulullah, je, swala imepunguzwa? Kwa kuna wengine tayari walikuwa washatoka msikitini, washaenda wapi? Washaenda kwenye kazi zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, akasimama na akawaswalisha raka nyingine, huku tayari kuna wengine hizo rakaa mbili za mwisho hawakuzipata, tayari washaenda kwenye shughuli zao. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sa'altu rabbi thalatha, hakika mimi nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala thalathan, mambo matatu. Fa'atani thintain wa mana'ani wahidatan, kwa mimi nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala mambo matatu. Fa'atani thintaini, akanipatia mambo mawili miongoni mwa hayo mambo matatu. Wa mana'ani wahidatan, na akaninyima jambo moja. Akaninyima jambo moja. Sa'altu rabbi alla yuhlika ummati bisanati, nimemwomba Allah subhanahu wa ta'ala asiangamize umma wangu bisanati, kwa adhabu moja. Na asana huna maulama wakasema ni aljuu walqaht, ni njaa na ukame. Tayib, ni njaa na nini? Na ukame. Na tafsiri hii ya njaa na ukame ndani ya Qur'ani pia maana kama hii ipo katika, ukisoma katika surati Yusuf kuna maana ambayo ina maana kama hiyo, na pia kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kuhusiana na ali Firaun, watu wa Firaun, kwamba aliwaadhibu bisinina. Aliwaadhibu binini? Bisinina. Na asinina ikawa inamaanisha ni njaa na ukame. Kwa hiyo alla yuhlika ummati bisanati, asiangamize umma wangu bisanati, kwa adhabu ya njaa na ukame. Fa'ataniha, Allah subhanahu wa ta'ala akanipa majibu sahihi, majibu mazuri ya kwamba haitatokea. Fa'ataniha, akaniitikia dua yangu kwamba umma wako hautaadhibiwa na adhabu ya njaa. Taib. Kwa hiyo ikitokea ukame, ikitokea njaa, itakuwa ni baadhi ya maeneo miongoni mwa maeneo ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sio ummati Muhammad wote. Na pia tutakuja kuona maana ambayo inafahamika kwamba wa alla yusallitu alaihim aduwwan min siwa anfusihim, takuja kuyaona kwa ufahamu wa kwamba kwa nini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna maeneo yawezekana wengine wanakufa na njaa na huku wengine wakiwa wanagaragara ndani ya mali na vyakula. Taib, watu wanakula, watu wanashiba na majirani zao wanakufa njaa, mpaka kutolewe matangazo, kutolewe maombi, jamani, jamani, tusaidiane michango, mwenye kilo moja, mwenye kilo mbili, na huku kuna watu wanafanya nini? Wanakufa njaa. Hii yote inaingia katika at-taslit ambayo taigusia kwa kadiri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha. Wasaltuhu alla yuhlika ummati bilgharq, na pia nimemwomba Allah subhanahu wa ta'ala asiuangamize umma wangu bilgharq, kwa Mafuriko. Taib, kwa mafuriko. Fa'ataniha, Allah subhanahu wa ta'ala hiyo dua yangu akaitikia na akanipatia jibu kwamba ndiyo, umma wako hautaangamia bilgharq, kwa maji, kwa mafuriko. Lakini pia tunashuhudia kuna baadhi ya maeneo katika ummatu Muhammad mvua inanyesha, kunatokea ni kimbunga, bahari zinafura na maji yanaruka mpaka yanafunika baadhi ya watu na wanakufa. Kwa hiyo ni baadhi ya maeneo katika ummat Muhammad, lakini sio umma wote. Kwa hiyo fa'ataniha, na darsa ambalo limepita tumesema hiyo ni sehemu ambako Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anatupatia mafunzo sisi ambao bado majanga kama hayo hayajatufikia. Sual na maombi ya tatu, wasaltuhu alla yaj'ala ba'sahum bainahum famanaaniha. Wasaltuhu, na nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala alla yaj'ala ba'sahum bainahum, asijalie mitihani na vita na fitna baina yao. Famanaaniha, hiyo dua Allah subhanahu wa ta'ala akaninyima. Hiyo dua Allah subhanahu wa ta'ala akaninyima. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim, hadithi nambari 2890. Pia katika Bukhari tafsiri ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum au min tahti arjulikum au yulbisakum shi'a. Tayib, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul huwa alqadir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ana uwezo ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum, kuwatumia adhabu min fawqikum, kutoka juu yenu. Hiyo ni adhaban minas samaa, adhaban minas samaa. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kutuma adhabu kutoka mbinguni, na hiyo adhabu ikaweza kuwamaliza nyote. Ima ni kwa sauti ya malaika, anamtuma malaika ambaye anatoa sauti moja tu ya ukelele, na hiyo sauti inakuwa ni sababu ya sisi kuangamia. Au yawezekana ikawa ni rad, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akatuma radi ikaja ikipiga mioyo yetu yote ikapasuka, kwa uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala zaidi pia anaweza akatuma barq, umeme, umeme minas samaa, kutoka mbinguni, na huo umeme ukaja ukatuchoma sisi sote. Uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala anao. Lakini aliposoma aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam qala sallallahu alaihi wasallam, a'udhu biwajhik, a'udhu biwajhik, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, ninataka ulinzi kupitia uso wako, nataka ulinzi kupitia uso wako. Qala, akasoma tena, au min tahti arjulihim, au kutoka chini ya miguu yao. Azalazil, azalazil, kuna vitu vinaitwa albarakin, kuna earthquake, kuna volcano. Hizo zote ziko chini ya ardhi, na Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuzituma hizo, ikawa ni sababu ya sisi kufanya nini? Kuangamia. Uwezo huo Allah subhanahu wa ta'ala anao. Walillahi junudu samawati wal ardi, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye jeshi la mbinguni na ardhini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, a'udhu biwajhika, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, ninataka unipe ulinzi kupitia uso wako. Akasema au yalbisahum shi'a, au Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuwavalisha nyinyi na fitna, kuwawekea fitna baina yenu, kuwafanya nyinyi kwa nyinyi muwe ni maadui, kuwawekea fitna baina yenu mkawa nyinyi kwa nyinyi ni maadui. Wayudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo an yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'di, kuonjesheni baadhi yenu na adhabu kutoka kwa wengine.
wengine ambao ni miongoni mwenu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema baada ya kusoma aya hii akasema, hadha ahwanu au hadha aisaru. Hadha ahwanu, hili ni ahweni, afueni, hili ni afueni. Wa hadha aisaru, na hili afadhali ni jepesi. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari, hadithi nambari 4628. Sasa akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno ambayo tumeyataja, akasema hatta yakuna ba'dhum yuhliku ba'dha, mpaka itafikia baadhi yao wanaangamiza wenzao, au yasbi ba'dhum ba'dha, au watafika wakati wanatekana baadhi yao kwa baadhi. Yani ummatu Muhammad kutakuwa na fitna baina yao, watakuwa wanasimamisha vita. Vita inatokea baina ya ummati Muhammad na huu ummatu Muhammad ambao tunazungumza na ummatul ijaba, ummatu al-ijaba, kwa sababu kama ni ummati da'wa tayari jihadi Allah subhanahu wa ta'ala shaiamrisha. Allah subhanahu wa ta'ala shatangaza jihadi ndani ya Qur'an. La shaka ya kwamba ummatu Muhammad, ummatu da'wa na ummatul ijaba kutatokea baina yao vita, na hivi sivyo ambavyo vinakusudiwa, lakini vinavyokusudiwa hapa ni fitna ambazo zitapatikana baina ummati Muhammad, imma ni fitna bisababi riasa, ni fitna ambazo zitatokana na kutafuta uongozi, au ni fitna ambazo zitasababishwa na hubbul mali, kwa sababu ya hubbul mali wal jah, kwa sababu ya kutafuta vyeo na kutafuta mali, kutatokea fitna na vita baina ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama akhbara an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa kama rawa dhalika an rabbih azza wa jalla, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam na kama alivyopokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni ummatul ijaba, baina yao kwa baina yao kumetokea hii hali ambayo ni ya kupigana, kuuana, kumwaga damu? Je, hii fitna imetokea? Aljawab, ndiyo, fitna kama hizi zimetokea, na zimetokea fitna ambazo ni kubwa kabisa, khasa bidayat maqtal Uthman. Bidayat maqtal Uthman, tangu Uthman radhiyallahu anhu alipouawa. Na baadhi ya maulama wanasema sio bidayat maqtal Uthman, bal ni bidayat maqtal Umar ibn al-Khattab. Bidayat maqtal Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab wakati alipovamiwa, wakati wa swala na akauawa, aliyemuua hakuwa Muislamu. Tayib, aliyemuua hakuwa Muislamu. Na wakati alipokamatwa na Umar akamuona, aliuliza ambao amemkamata, ahuwa muslim? Je, ambaye amenivamia katika swala huwa muslim? Je, ni Muislam? Wakasema la, ma huwa bimuslim, ye si Muislam. Akasema alhamdulillahi alladhi lam yaj'al qatli ala yadi muslim. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hakujalia kuuawa kwangu kupitia mkono wa mtu ambaye nani? Ambaye ni Muislam. Lakini ukirudi katika Bukhari ukasoma hadithi ya fitan, hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman, hadithi ya fitan, tu'radu al-fitan ala al-qulubi kalhasiri udan uda. Ukisoma hiyo hadithi mpaka mwisho utaona kuna maneno yanasema, na hizo fitna ambazo zinakuja, kuna mlango ambao umefungwa ambao unazuia fitna. Kwa hiyo huo mlango uko karibu kuvunjika. Tuko pamoja? Huo mlango uko karibu kufanya nini? Kuvunjika. Tayib. Hadithi akauliza Umar, je, huo mlango utafunguliwa au utavunjwa? Akamwambia bal yuksar, bali huo mlango utafanya nini? Utavunjwa. Na huo mlango ni nani? Hudhaifa akasema, na huu mlango ni wewe, yani Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo wewe ndiye mlango ambao umezuia fitna kutokea katika ummati Muhammad. Lakini huu mlango siku ukivunjwa, Huu mlango siku ukivunjwa, fitna zitafanya nini? Ndipo zitaanza. Kwa hiyo Umar alipouawa akaingia Uthman ibn Affan, ndipo sasa fitna zikadhihirika, na faqutila Uthmanu madhluman wa saiman, kama zilivyokuja riwaya, ameuawa akiwa amedhulumiwa, akiwa amefunga, wakana yaqra'u alqur'ana, na huku akiwa anasoma Qur'an. Bali kuna riwaya nyingine zimekuja zinasema fasayakfikahumullah, kwamba wakati Uthman anakuja kuuawa alikuwa amefika aya anasema fasayakfikahumullah, bali riwaya nyingine zikasema mpaka ile damu ikamwagika katika hiyo aya. Wallahu a'lam wa ahkam, lakini riwaya ziko nyingi. Ala kulli hal, Uthman akauawa. Ambao wamemuua Uthman ni shabab, ni vijana ambao wanadai kwamba wanataka kusimamisha haki, ambao wanadai kwamba Uthman hafanyi uadilifu, ambao wanadai kwamba Uthman anawapatia uongozi watu katika familia yake ambao wengine ni waovu. Kwa hiyo wakasema tunataka kusimamisha haki, ndipo wakamvamia na kumuua. Fitna. Kwa hiyo damu zikamwagika katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena katika ummat al-ijaba. Nukta nyingine muhimu ambayo inafaa watu wajue ya kwamba kadhia ya kutokea fitna baina ya Waislamu, baina ya waumini, je, uwezekano huo upo? Uwezekano huo upo. Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha hayo ndani ya Qur'ani katika surat Al-Hujurat, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri llah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kwa hiyo kuna thibiti ndani ya Qur'ani ya kwamba yawezekana muda mwingine baina ya waumini kukatokea fitna za kupigana, kuteta, kugombana. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatumia lafdhi ya al-iqtital, iqtatalu. Tayib, sio tanaza'u. Tayib, sio tanaza'u, sio takhasamu, bali kumethibiti neno iqtatalu, na ikiwa ni iqtital ambayo inaweza kupelekea katika safki dima, kupelekea katika kumwagika damu. Zaidi ya hapo ni kwamba baada ya Uthman kukatokea fitna nyingine. Fitna baada ya Uthman kuuawa, fanqasama nnas, watu wakagawanyika, kukapatikana Muawiya akiwa yuko kando, kukapatikana Ali akiwa yuko kando. Sababu ambazo maulama wakaeleza katika tarikh ya kwamba kwa nini kukatokea makundi mawili, sababu ya msingi ambayo ni mu'tabar, wallahu a'lamu ahkam, ni kwamba Muawiya alisema tusichague kiongozi mpaka kwanza tulipize kisasi, mpaka tulipize kisasi kwa mtu ambaye watu ambao wamemuua Uthman. Waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana. Na Muawiya ibn Abi Sufyan akatangaza kwamba mimi ndiye ahaq bi akhdhi tha'r min maqtal man ala qatalati au min qatalati Uthmana, mimi ndiye ambaye nina haki ya kuchukua kisasi kwa watu ambao wamemuua Uthman, kwa sababu Uthmani ni ndugu yangu kinasab. Ali akawa yuko katika upande wa kwamba la, kwanza tuchague kiongozi, kwanza tufanye bai'a, kisha ndipo tuende kufanya nini? Tuende kuwatafuta ambao wamemuua Uthman tuwaue. Kwa hiyo hii ndiyo sababu ambayo imekuwa baina yake, na maneno ni mengi. Ikawa kuna jiri vikao vya sulhu baina yao, na ndani ya vikao vya sulhu ambavyo vimejiri baina yao kukawa kunatokea mauaji. Kukawa kunatokea mauaji katika janib au pande mbili ambazo zote ni pande za Waislamu, ambazo zinakuwa ni bimuharashatin min alkhawarij wa waraahum alyahud, kwa uchochezi ambao unatokana na makhawarij ambao wakichochewa na alyahud na mayahud. Na baada ya hapo kukaja kutokea tena mauaji ambayo ni mauaji baina ya Hussein na Jaish Ziyad. Kwa Kwa hiyo ni vitu vya tarikhi ambavyo vimethibiti ya kwamba kumeshatokea umwagikaji wa damu baina ya Waislamu na ambao ni Waislamu wenzao. Na sio tu hilo peke yake, bal ma min dawlatin min tilka ad-duwal al-islamiyya illa qamat ba'da al-munaza' wal-qital ma'a ukhtiha au darratiha. Hakuna daula ambayo ni ya Kiislamu ambayo imesimama isipokuwa lazima kunatokea mauaji na mapigano baina ya daula ambayo imetangulia. Mfano, wakati kumesimama daula ambayo ni ya Umawiya, kumetokea nizaa na khilafa ambayo ni ya Ali na Ibn Hussein na Hasan. Wakati kumekuja kutokea daula al-Abbasiyya, imetokea baada ya da'wa kufanyika ya daula, lakini mauaji pia yakatokea, watu wakauawa. Wakati kuna kuja kusimama dual al-Mamalik, zimetokea baada ya mauaji ambayo yanatangulia. Wakati kuna simama daula ambayo ni Uthmania, imekuja kusimama na mauaji bado yanakuwa yanatokea. Kwa hiyo safk dima au fitan baina ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwezi ukazitaja na ukazimaliza. Bal wa shay'u bi shay'i yudhkar, ni kwamba hata wakati kumesimama daula Saudia ambayo tunaiona sasa hivi, daula Saudia sio kwamba imesimama labda ni watu wametoa takbira na ikasimama, la, pia kuna mauaji ambayo yalitokea. Kwa hiyo kabla an nashtaghila bihadhihi daula mathalan, kama ambavyo unaona kuna watu wanaandika vitabu na kutukana mathalan daula Saudia kadha wameua, wamefanya nini, lazima pia wafahamu ya kwamba hii ni silsila ambayo ni imetoka mbali, imetoka mbali, imetoka mbali na ni ndefu, na ilivyosimama pia kuna mauaji ambayo yametokea na bado mauaji yanaendelea, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka siku ya mwisho au siku ya Kiyama. Kwa ndugu zangu katika iman, hapa ndipo tunaishia katika darsa letu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa haya ambayo nimeyataja na hadithi ambayo nimeitumia katika darasa letu, kwa watu ambao watahitaji ziada watakuta ya hadithi iko na riwaya nyingi, riwaya ambazo zimeongeza baadhi ya maneno. Kama mfano kuna hadithi ambayo imetaja wa inni akhafu wa inna akhwafu ma akhafu ala ummati ni al-a'immat al-mudillin, al-imma al-mudillin, wa inna lan taquma as-sa'a hatta yakhruja min ummati kadhabuna dajjaluna, nyingine kasema kadhabuna dajjaluna au thalathuna kadhabuna dajjalun kullun yad'i annahu nabiy wala nabiyya ba'di. Kwa hiyo kuna riwaya nyingi katika hii hadith, lakini mimi nimetumia riwaya ambayo nimeitaja kutoka kwa al-Imam Muslim, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila ambacho nimekitaja katika hili darasa kiwe ni chenye manufaa, iwe ni sababu ya chachu ya watu kuweza kufuatilia, kuweza kujua fahamu ziada ya hii ambayo mimi nimeitaja na kutafuta faida ya ilmu kutoka kwa wengine miongoni mwa watu ambao wanashiriki katika kazi ya da'wa, na bidhat durusi ambazo zinatoka katika Masjid Mazrui. Tunawapatia nasiha ndugu zetu ambao wanafuatilia hizi durusi katika mitandao ya kijamii, wafuatilie durusi zote ambazo zinatoka katika huu msikiti, miongoni mwa misikiti ya kheri, na durusi ni nyingi na kutoka kwa mashaikh tofauti ambao wanatoa darsa, na iwe ni sababu ya kunufaika na kujua haki ambayo ni wajib juu yao. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.